Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ni mtumishi wako Charles Ongoro. Bado niko tu sehemu za shamba, nimeketi tu nataka niwapatie neno la asubuhi. Ningependa kuanza na kibwagizo, alafu kisha nikupatie neno la leo. Mpendwa wangu unayenisikiza, usizoee kuflashi watu simu. Hiyo huwa ni kukosa heshima na inakupotezea heshima yako kabisa kwa watu. Usizoee kuflash saa yote, una flash simu ili upigiwe. Unakuta mtu ameketi mahali anasema wacha nitamflash huyu, yeye nikimflash huwa anapiga tu. Wapendwa, kuflashia mtu simu huwa inakupotezea heshima na inakupotezea hekima yako. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mtu muungwana, usizoee sana kuflash simu. Hata kama umepata shilingi 5 au 10, weka upige. Usiwe yule mtu wa kusema huyu mtu nikimpigia ama nikimflashia yeye anapiga tu, hasa upande wa uchumba na urafiki na pia upande wa ndoa. Ukimflashia mume wako saa yote atakudharau tu. Mpenzi wako ukimflashia saa yote atakudharau tu. Kwa hiyo jiheshimu ili heshima yako idumu. Ikiwa hata kama una shilingi 5 iko credit ya dala 10, weka, piga simu. Ikikatika atapiga. Lakini usizoee kwamba mimi namflash, yeye nikimflash tu anapiga. Hiyo mpendwa, inakupotezea heshima. Yaani unakuwa mtu duni sana mbele za watu. Ninakwambia wacha hiyo tabia. Kama huna kweli sawa, lakini usizoee kwamba ni mazoea yako, nitaflash huyu atapiga. Mpendwa, heshima yako inashuka na unaonekana mtu ambaye ni duni sana. Hasa kwa wasichana, ninawaambia tu, ili uwe na mchumba wako na akuamini, usizoee kumflash tu. Vijana, kuna vijana pia nao wanaflash wapenzi wao, wachumba wao. Tabia mbaya sana hiyo. Mambo ya kuflash simu inakupotezea hadhi, inakupotezea heshima. Pia ningependa kusema hivi, ukitumiwa pesa iwe ni kiasi chochote, tafadhali piga simu kusema asante. Kumbuka hata wale wanaokutumia hizo pesa wana shughuli zao zingine za kufanya na hiyo pesa, lakini wamejisacrifice, wamejitolea ili wakutumie wewe 100 au 200, alafu wewe unanyamaza, hata kujibu haujibu. Saa ingine kuwa mtu muungwana, unapotumiwa pesa piga simu useme asante nimepata. Kuna wengi hawafanyi hivyo, hasa wachumba wa kike na wa kiume, na hasa ndani ya ndoa. Unatumiwa pesa tu 200, 300. Kumbuka hiyo 200 kwa huyu aliyekutumia ina kazi, lakini yeye ameamua kukutumia, amejisacrifice. Alafu wewe unanyamaza, hata kupiga upigi. Mpaka siku nyingine ikiwa unataka tena pesa kwake, ndio unamflash. Sio hata unapiga, una flash, kwa sababu ni mjinga wako atapiga tu. Mpendwa, unajipotezea heshima na unajipotezea maadili mema. Ukitumiwa pesa, kumbuka huyo mtu ameacha hiyo 200, hata angenunua nyama achome, lakini amesema wacha akutumie wewe ikusaidie. Wewe unachukulia kama mzaa, for granted, ya kwamba huyu ni mjinga wangu ametuma, hata nisipomjibu hakuna shida. Mpendwa, hiyo si tabia nzuri. Ukitumiwa pesa, sema asante. Leo nilikuwa nataka kuzungumzia habari za Nuhu. Wapendwa, ukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 7 mstari wa 6, Nuhu anatajwa pale na gharika. Hii gharika ambayo Nuhu aliingia, hii gharika ambayo Nuhu alikuwa, hii safina ni nini? Aliingia kwa safina. Safina ni nini? Safina ni Yesu Kristo. Safina ni wokovu. Safina ni unyakuzi. Kuna watu hawaelewi hilo fumbo ya kwamba ile safina inamaanisha nini. Biblia ni mafumbo. Ilianza kwa Nuhu kwamba Nuhu aliingia katika safina na wanyama kadhaa na watu 8 pamoja naye. Hiyo ilikuwa ni fumbo ya watakatifu watakaoingia uzimani, watakaokutana na Yesu. Kwa hiyo safina walioingia ndani ni kuokoka, ni kuingia ndani ya Yesu. Ukiokoka umeingia ndani ya safina. Kaa ndani ya safina. Watu wengi hawajui hili fumbo. Imekuja ikarudiwa tena katika Mathayo 24:36 mpaka 41. Kama vile wakati wa Nuhu watu walikuwa wakila na kunywa, na watu wakaingia katika safina, wengine wakakataa. Sasa hii ndio inaleta picha gani? Wale walioingia katika safina ndio wenye haki, waliobaki ndio wakati wa unyakuzi. Watu watakapokuwa wananyakuliwa, kuna watu watabaki, na hao watu ndio wataingia katika dhiki kuu. Sasa katika dhiki kuu watatafuta uzima kwa damu yao wenyewe. Kumbuka katika dhiki kuu Kwa yule mnyama atakapofunguliwa atawale miaka 1000, hapo sasa itakuwa hakuna kifo. Hata ukikatwa kichwa kinarudi tu, haufi mpaka hiyo miaka ishe. Yaani ni uchungu tu mpaka hiyo miaka ishe, ndio yule mnyama sasa afunguliwe tena, ama afungwe sasa, afungwe baada ya kwamba ashafunguliwa, sasa afungwe tena. Sasa ukweli ni kwamba afadhali uende na unyakuzi ndani ya safina ambayo ni Yesu kuliko kungojea uachwe kama wale watu walioachwa wakati wa Nuhu. Si gharika iliwabeba, na we ukiachwa, alafu Yesu aende na watu, we ubaki. Ikiwa unatafuta uzima kwa damu yako, kumbuka itakuwa ni dhiki kubwa sana. Maandiko anasema katika Wakorintho wa kwanza 15:50 mpaka 54, inasema ya kwamba kufumba na kufumbua tutabadilishwa huu mwili. Wale walio haki ndio watabadilishwa, watakaobaki wana nafasi ya pili ya kuingia kwa dhiki kuu. Hata baada ya unyakuzi wa pamoja, bado kuna watu watabaki na wataingia katika dhiki kuu, nao watatafuta uzima kwa damu yao wenyewe, nao wataonekana katika Ufunuo 7. Ukisoma Ufunuo 7 ukishuka tu pale mstari wa 11 inasema, nikaona watu wengi kama mchanga wa bahari wametoka katika ile dhiki iliyo kuu. Kuna watu watavumilia, na hawa ni kina nani? Ni watu ambao leo hii ni washindani. Wengine wako katika dini wanasema Yesu si Mungu, lakini watakapoona huyo Yesu ndiye amenyakua watu, watamkubali na watakubali kuvumilia uchungu ndani ya dhiki kuu, maana kifo hakuna. Hata ukikatwa mkono, ukikatwa kichwa, unaendelea kuishi na uchungu huo huo. Kwa hiyo watu wataona kweli kama Yesu ndiye amenyakua watu, kuna watu watageuka na kumfata Yesu. Saa hii hawataki, hata wanampinga huyo Yesu, lakini wakati wa unyakuzi wakibaki na nafasi ni ya kwa dhiki kuu, wataingia na watasimama ya kwamba Yesu ndiye Mungu mpaka aje awanyakue. Ninaenda kusoma kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro 2, nasoma 5 na 6, inasema hivi: wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhimidi Nuhu mjumbe wa haki, Nuhu mjumbe wa haki, na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. 6 sasa tena akihukumu mji wa Sodoma na Gomora, akipindua na kufanya majivu, akaifanya iwe ishara, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya hayo. Yaani wale watu wa Sodoma na Gomora ilikuwa ni ishara, na hata leo baada ya unyakuzi itakuwa ni ishara kwa wale watu ambao hawamchi Mungu, wageuke wamche Mungu kwa sababu ya kuona ishara ya watu kunyakuliwa na wao wamebaki. Kama ilivyokuwa katika Sodoma na Gomora, walikuwa wanaambiwa kwamba Mungu ataharibu ule mji, na akiharibu ule mji ataharibu wale ambao ni wabaya. Sasa wale walio kweli watanyakuliwa. Sasa kuna watu wataona, he, huyu Mungu ndiye anayeweza kunyakua huyu Yesu, watamrudia Yesu. Hiki kitabu pia kinaashiria unyakuzi. Je, ukibaki utamwamini Yesu kama vile wale waliobaki katika Sodoma na Gomora wakiona Lutu na familia yake wakiondoka, wao wakibaki? Sasa hapo ndipo ishara ya kuingia katika dhiki kuu, uteseke, na baada ya kutoka katika dhiki kuu wengi watakuwa wamemkubali Kristo. Ninaongea na wewe leo. Nuhu alikuwa anasimamia Yesu Kristo ambayo ni safina aliyoitengeneza. Na leo hii ingia ndani ya safina, usije ukabaki nje wakati watu wananyakuliwa. Wapendwa, kuingia katika dhiki kuu ni shida. Afadhali unyakuzi wa kwanza kuliko unyakuo wa pili. Amen.